Kile kilio cha kwa nini wachezaji wageni wanakuja wengi kimeshakatwa na Nkane alichokionyesha.
Yeah, of course ameonyesha kwamba mtu ukijituma lazima ufanikiwe. Kwa hiyo Dennis Nkane leo ameingia dakika chache, lakini kiwango alichokipiga, alichoonyesha, unaona hadi Gamondi mwenyewe kacheka akafurahi. Kwa hiyo nikiangalia benchi la Yanga pale wakina Pacome alikuwa benchi, wote wamecheka pale wakina Msheli kwa sababu dogo kaonyesha kiwango kizuri sana Dennis Nkane. Wote hata mashabiki tumefurahia alichokifanya. Ni kujituma tu na kuzingatia labda maelekezo ya mwalimu ndo yanapelekea wachezaji kupata nafasi kama hivi.
Okay. Performance mzima imekuwa ni mzuri leo, lakini bado Prince Dube japokuwa mchezo uliopita alifunga, lakini bado anaonyesha ana kigugumizi. Pengine umemtazama ni Prince Dube wa namna gani wa dakika 90 za leo?
Prince Dube ni yule yule. Mimi nafikiri huwa sijaji sana uwezo wa Dube kwa sababu mimi Dube namfahamu vizuri, ni mchezaji hatari. Atakaa tu sawa ili atupe furaha na michezo iko mingi. Ukiachilia mbali ya wapinzani ambao tumeweza kuwashona goli 17, katika wapinzani wetu wawili tumepiga goli 17. Nafikiri katika hizo goli 17 anazo kama tatu hivi kama sikosei, kama mbili. Kwa hiyo amechangia kwa kiasi kikubwa hizo bao. Atakaa vizuri kwenye mechi ngumu. Prince Dube ni mchezaji wa mechi ngumu sana. Kwa hiyo kama ni mchezaji wa mechi ngumu zitakuja huko mbele, lazima ataonyesha kile kiwango ambacho watu tunakitarajia. Akiungana na mwenzie, mchezaji mwenzie mwenye Chama, mchezaji mkubwa, mchezaji anayeamua mechi. Mechi za maamuzi ni za Chama. Leo ametufungulia, inaonekana kabisa huyu jamaa nyota yake ni nzuri. Clatous Chota Chama ameweza kufunga goli. Na leo tunatuma salamu kwa mama kwamba uweko utaratibu, na sasa hivi nafikiri upitishwe moja kwa moja kwamba kama timu itacheza ikisuluhu inabidi ilipe goli la mama. Kama timu ikifungwa inabidi, kama ikifungwa goli moja ilipe milioni 10 kwa mama. Kwa sababu haiwezekani mama atoe goli la mama kila goli milioni 5 afu kuna timu hazifungi. Sasa hii inarudisha mpira wa Tanzania nyuma.
Haiwezekani. Kwa hiyo timu ikitoa suluhu irudishe.
Inalipa milioni 5 goli moja.
Irudishe kwa mama.
Ushaelewa? Ikifungwa goli moja inabidi ilipe milioni 10 hiyo timu, kwa sababu naye mama alipwe, kwa sababu wewe ukishinda anakupa milioni 5 kila goli. Wewe usipofunga inabidi ulipe milioni 5 na wewe. Lakini pia ukifungwa inabidi ulipe milioni 10 ili mpira wa Tanzania uendelee kwenda mbele. Akiacha hivi kuna timu za kizembe ambazo zenyewe zinafungwa fungwa au zinasuluhu afu wanafurahia suluhu. Inabidi timu ikitoa suluhu kimataifa ilipe milioni 5, maana yake inakuwa imepigwa moja. Lakini timu hiyo ikifungwa inabidi ilipe kila goli milioni 10 ikifungwa yenyewe, ili tuendeleze mpira wa Tanzania. Kwa sababu yeye mama amehamasisha upande mmoja, lakini pia na hamasisha na upande huu. Timu ikisuluhu inalipa milioni 5, timu ikifungwa goli milioni 10. Kwa hiyo utaratibu huo uwekwe, sio mama yao anatoa peke yake.
Basi sawa, tusimame kwenye Utanzania. Iombee bwana dua Simba.
Sisi dua kama Mtanzania, umeona hii bendera nazunguka nayo kila kona. Mimi ni mzalendo na ninasema kabisa kwamba Simba mimi nawatakia kila laheri. Wakishinda Tanzania imeshinda, wakifungwa wamefungwa Simba. Sisi hatujui masuala ya kufungwa, sisi wananchi hatuhusiki kabisa na masuala ya kufungwa fungwa. Kwa hiyo mimi naombea kama Mtanzania, bendera yangu hii hapa, naombea kesho wakapambane, waswaibishe kama Azamu walivyofanya. Hii italeta dharau kwenye nchi yetu na sio vizuri kuheshimika Yanga peke yake. Inabidi na timu zingine ziheshimike ili vigogo wale wasiletwe huku mwanzoni. Sisi wenyewe ni vigogo, tuletewe timu ambazo tunaziweza. Kwa hiyo isiwe kama Kenya, umeona Kenya kila timu kubwa inagombania Kenya. Kwa hiyo Tanzania hatutaki tufike huko. Azamu ametuaibisha, kwa sisi walaumu kwa sababu ni mara yao ya kwanza. Kwa hiyo Simba wakiingia group stage itakuwa itaongeza kitu kwenye mpira wa Tanzania na tuendelea kuheshimika kama miaka mingine tunavyofanya vizuri.
Wewe kama shabiki unaona Simba kweli wana uwezekano wa kuchomoka?
Timu ngumu ya Al Ahli Tripoli, timu ngumu. Kibaya zaidi mfumo anaotumia Simba kufunga magoli na mfumo ambao anaotumia Al Ahli Tripoli kufunga magoli ni ule ule. Al Ahli Tripoli wanapakimbia katikati, Simba nao wanapakimbia katikati. Kwa hiyo wote wanatumia njia ya kufunga kupitia pembeni. Sasa ile inakuwa ngumu. Yaani ni timu ambazo zimelingana viwango. Mechi ya kesho lolote linaweza likatokea saa 10. Simba anaweza akashinda au Al Ahli Tripoli anaweza akashinda. Akishinda Simba, Tanzania imeshinda, lakini Simba akifungwa matokeo ya kwake.